Mkoa wa Mjini Magharibi ukiwa ndio mwenyeji wa sherehe hiyo, napenda kuchukua nafasi hii kualika wananchi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi na mikoa mingine yote ya Zanzibar na Tanzania bara kwa ujumla kuhudhuria kwa wingi katika sherehe hizo za kihistoria. Nataka niwahakikishie wananchi wote kuwa na wageni wetu wote watakaokuwa wamekuja kuanzia leo siku ya Fash fashi, lakini hatimaye hadi kesho ambayo tutakuwa tunafikia kilele cha sherehe yetu, kuwa hali ya ulinzi na usalama tayari imeimarishwa zaidi katika kuhakikisha maeneo yetu yote ya mkoa yanakuwa salama wakati wote mpaka pale kilele cha maadhimisho pia kitakapokuwa kinaendelea na kumalizika kwake. Vyombo vyetu vya ulinzi vya usalama vimeongeza doria, vimeongeza mbinu tofauti za kisasa ambazo tunahakikisha kwamba popote pale mhalifu atakapokuwepo basi ataweza kujulikana na kugundulikana. Hivyo niwatoe hofu wananchi kwamba sherehe zetu kadiri tulivyozinogesha kuwa kubwa na nzuri kwa hadhi ya miaka 60, ndivyo pia tulivyoimarisha ulinzi na usalama kwa pamoja katika kuhakikisha maeneo yote yakiwemo ya barabara kuu na barabara za ndani zote, za ndani na nje ya mji ambazo zimeelekea nje na zile ambazo za ndani, kuhakikisha kwamba maeneo yote hayo ya mkoa yanaendelea kuwa shwari na salama. Ndugu wananchi, naomba nichukue nafasi hii pia kuwafahamisha na kuwajulisha wananchi kuwa safari hii sherehe za mapinduzi za tarehe 12 Januari hazitafanyika asubuhi kama vile tulivyozoea. Badala yake tutaanzia sherehe hizo kuanzia saa 8 mchana, kwani siku hiyo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tumetengeneza hiyo ili makusudi kuona tunawapa upana mkubwa zaidi wa kusherehekea sherehe yetu hii ya mapinduzi matukufu, badala ya kuifanya asubuhi sasa kama vile ambavyo imezoeleka. Nataka pia niwatoe hofu kwamba milango ya uwanja itakuwa wazi kuanzia saa 4 asubuhi mapema sana, ili kuwapa nafasi wale ambao wataweza kufika mapema wapate muda wa kuingia na kuweza kupumzika uwanja huu wa kisasa. Aidha, naomba pia niwaalike wananchi wote kuhudhuria kwa wingi leo siku ya Alhamis katika tamasha la burudani na urushaji wa fashifashi katika viwanja vya Maisara kuanzia saa 1 usiku, ambapo viongozi wetu wa kitaifa tunatarajia watakuwepo wengi ama karibia wote kwenye eneo hilo. Na si tu hayo, lakini yako mambo mengine ambayo wakati wa fashifashi hatukuzoea kuyaona. Leo mtaona mazoezi, mambo yetu tofauti ambayo yataingia katika usiku huu wa fashifashi, ikiwemo kuyaona mambo ambayo yameongeza manogesho ya sherehe zetu hizi. Aidha, napenda nichukue nafasi hii pia kuwaarifu wakuu wote wa wizara, taasisi, mashirika ya umma kuwataka wafanyakazi wao kuhudhuria kwenye maadhimisho hayo na kushiriki kikamilifu katika maandamano yatakayoshirikisha taasisi zao. Vile vile niwaombe basi viongozi na wananchi mbalimbali wa vyama vya siasa, taasisi binafsi, jumuiya zisizo za kiserikali yani NGOs, makundi mbalimbali na wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu na wote kuhudhuria katika kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar kama ambavyo wamekuwa wakishiriki katika maadhimisho hayo katika kila mwaka.